Ndiyo mtumishi.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna barabara ambayo iko upande wa juu nyumbani kwako, kuna barabara iko upande wa chini.
Ndiyo. Ndiyo mtumishi.
Eh?
Ni kweli.
Lakini niliweza kuingia nyumbani kwako mara nyingi unatumia barabara ya upande wa chini.
Ndiyo.
Alafu unapanda nyumbani kwako hivi.
Ndiyo mtumishi.
Eh?
Kweli.
Nilipofika hapa nyumbani kwako, nyumbani kwako unapoishi, nilipofika hapa nyumbani kwako, nikakutana na uchawi ambao umewekwa kwenye hii familia.
Ndiyo mtumishi. Ndiyo. Ndiyo mtumishi. Ndiyo mtumishi.
Kwa uchawi nikaona nasema ya kwamba hii familia haitakaa pamoja, watasambaratika.
Ndiyo mtumishi. Ndiyo mtumishi, nisaidie mtumishi.
Naona hii familia ikisambaratika.
Ni kweli mtumishi.
Naona mmesambaratika.
Ni kweli.
Hata yeye mwenyewe sikuoni nyumbani kwako.
Ni kweli.
Uko wapi sasa hivi?
Niko kweli.
Aya, hujanielewa bado.
And I see that your family has
Nataka niwaonyeshe mfano wa aya ya. Wa Hana na Bwana ninavyoongea.
Deeper, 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 man of God.
Hata yeye mwenyewe sikuoni nyumbani kwako.
Even yourself, I don't see at your home.
Ndiyo mtumishi.
Lakini sio wewe tu.
Not only you.
Ndiyo.
Huo uchawi umepiga mpaka na watoto.
The witchcraft has beaten even your children.
Ndiyo mtumishi, nisaidie.
Lakini kama Bwana aishivyo,
But as the Lord lives,
Ndiyo mtumishi.
uchawi unauharibu.
I am destructing this witchcraft.
Ndiyo.
Nikisha uharibu uchawi, kwa sababu uchawi ulikuja kwa ajili ya kumuingizia mume wako roho ya ulevi.
After destructing the witchcraft,
Ndiyo mtumishi.
Na muona mume wako akiwa kwenye sehemu ambapo kuna baa, kuna sehemu ya baa.
Ndiyo mtumishi, ni kweli.
they sent it to any place where drunkard.
Naona watu ambao wanashinda kuanzia asubuhi kwenye pombe mpaka jioni.
I see some people living
Kweli mtumishi.
Eh?
there and they are drinking alcohol from
Kweli.
Eh?
Ni kweli.
morning to evening.
Kabisa.
Deeper, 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 man of God.
Kama Bwana aishivyo. Kama Bwana aishivyo. Huu uchawi ambao umesababisha familia kwenye nyumba yako.
Which has separated
Njoo, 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 njoo. Huu uchawi unauharibu kuanzia sasa. Uharibike, uharibike. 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 Umwachie mume wako. Njoo, njoo.
destructed. Let it leave away your husband.
Huu uchawi kuachie wewe.
Let it leave your way.
Umwachie mume wako.
Let it leave.
Uachie watoto wako.
Let it leave.
Kwa jina la Yesu. Na hii nyumba kuanzia sasa nawarejesha kwa kitu kimoja.
And this house, I am restoring
Natamka amani, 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 amani kwa jina la Yesu.
peace, peace.
Imekuwa
It is done.
wewe sikiliza, mara ya kuja hapa.
Mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza ninaona shida kwenye tumbo lako la uzazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Hii shida kwa la uzazi inasababisha kutokupata watoto. Una mtoto?
Hapana.
Umeolewa?
Ndiyo.
Una muda gani?
Na miaka 3.
Aya! Ngoja siona watu wanataka natabirie.
Eh?
Bwana ananiambia ya kwamba sikiliza, hiyo shida na iondoa na utapata watoto wako.
Asante Yesu.
Hey, wewe mara ya kwanza njoo nakuombea upate mtoto na utapata watoto ambao wamekuwa matairi, utapata watoto ambao wana akili timamu katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Katika jina la Yesu. Nani anaitwa Peter? Nani anaitwa Peter? Haraka haraka. Nani anaitwa Peter? Nani anaitwa Peter?
Jamani, mwanaume niliyekuwa naye kwenye mahusiano.
Nani anaitwa Peter? Prophesy. Peter Igwe. Sikiliza. Nilipokuwa nikamwona Peter.
Ndio.
Nilipokuwa Peter nikamwona Peter anataka kuja nyumbani kwenu.
Ndio.
Tena anataka kuja mwezi wa tatu.
Ndio.
Mwezi wa tatu.
Ndio.
Na anataka kuja nyumbani kwenu.
Ndio.
Alifika? Kwa nini hakufika?
Hapana. Siwezi kujua.
Sikiliza, katika ulimwengu wa roho naona Peter anataka kuoa, lakini namuona mwanamke binti mmoja mweusi hivi, namuona akimshika Peter, namuona akimrudisha nyuma.
Ndio. Saidie Baba.
Hebu mweke wazi nabii.
Saidie Baba.
Fichua, fichua.
Saidie Baba.
Unampenda Peter?
Ndio.
Unapenda kuolewa naye?
Ndio.
Leta mkono wako. Sema Peter, utanioa.
Pita. Utanioa.
Kinachonikuzuia usinioe.
Kinachokuzuia usinioe.
Kwanza sasa kikuachie.
Kuanzia sasa kikuachie.
By power, by force. Njoo, njoo. Njoo kwa jina la Yesu. Kimwachie Peter na kikuachie na wewe. Kimwachie Peter na kikuachie na wewe. Out! Hey! Out! Kikuachie wewe na kimwachie Peter. Kikuachie wewe na kimwachie Peter. Ndio, nimesema kikuachie. Itabidi unataka kuzuia, usizuiwe na Peter. Out! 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 The name of Jesus Christ. Out! Mlete, mlete. Mlete, kuna kama namzuia asione na Peter. Mlete, mleteni. Mleteni hapa, mleteni hapa, mleteni hapa. Mleteni hapa. Come out! Toka nje. Toka nje, mwachie. Nimesema mwachie. Mwachie. Toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa natamka uolewe na Peter.
Kwa jina la Yesu.
Imeisha hiyo.
Maisha hiyo.
Zuri nabii, go deeper, go deeper, go deeper.
Ngoja, ngoja, ngoja. Simama. Piga hatua ya kwanza. Piga hatua ya pili. Simama hapo, niangalie, geuka hivi. Namuona kijana mmoja ambaye anamuona akikuchumbia kutaka kukuoa.
Ndio baba.
Lakini huyo kijana namuona anataka kuoa kweli, yupo serious. Unanisikia?
Ndio baba.
Namuona yupo serious. Mara nyingi hapa.
Mara nyingi.
Mara nyingi.
Ndio.
Namuona kijana anataka kuoa, lakini naona roho za nyumbani kwenu zinasema kwamba wewe hautaolewa na huyu kijana, hautaolewa na huyu kijana.
Ni kweli baba, nisaidie.
Lakini katika ulimwengu wa roho kuna wakati unajikuta unamchukia kijana wa watu na hujui kwa nini unamchukia.
Ni kweli baba.
Na huyu kijana anakupenda sana.
Ni kweli baba,
Anakupenda.
nisaidie baba.
Na anataka kukuoa mwaka huu.
Ni kweli.
Huyu kijana ninaona akikuacha.
Nisaidie baba.
Sababu ni wewe.
Nisaidie baba.
Sababu ni wewe. Namuona akikuacha.
Ni kweli ananipenda sana, ila kuna muda mimi nakuwa na hasira naye.
Sikiliza, sikiliza. Nikwambie kweli.
Ndio.
Uko tayari utanichukia?
Hapana.
Hautanichukia?
Sichukii baba, niambie.
Kuna kaka mwingine ambaye namuona anataka kukutorosha.
Sijui baba.
Ngoja nikwambie vizuri.
Hebu muweke wazi.
Niambie baba.
Huyu kaka amekuhitaji kuwa na wewe. Na akawa anakutumia message siku tatu mfululizo.
Ni kweli baba.
Profesa, mheshimiwa.
Fiche.
Eh?
Niambie tu, usinifiche baba.
Siku ya kwanza alichati na wewe ukamkataa. Siku ya pili akaanza kukutania. Akaanza kukutania kwenye message.
Ni kweli baba.
Ukaanza kama vile kudhalilika.
Ni kweli na tatizo ile.
Ngoja, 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 ngoja. Siku ya tatu asubuhi saa 1:20 akakutumia message akakwambia I love you.
Niambie. Ni kweli baba.
Jamani. Wewe muweke wazi nabii. Go deeper, yeye ni zaidi ya Google. Zuri nabii.
Ukaanza kujibu message yake saa 3:15 ukamwambia, akakuuliza kwani unipendi?
Ni kweli baba.
Ukanyamaza kimya. Ukamwambia saa 3:15 ndio.
Ni kweli baba.
Jamani.
Umeona SMS? Hebu go deeper, go deeper.
Ndio maana nilikuomba niongee na wewe.
Ni kweli, niambie baba.
Huyo kijana atakutenganisha na huyo ambaye anataka kukuoa.
Nisaidie baba.
Huyo hapa alishamuoa mwanamke akamwacha.
Ni kweli baba.
Ah, umeona.
Ni kweli watoto wawili.
Profesa. Viva, viva.
Usipokuwa makini, huyo kijana atakuacha huyo ambaye anataka kukuoa mwenye malengo, alafu huyu muhuni atakuharibia maisha.
Nisaidie baba. Nisaidie baba, isitokee hivyo.
Eh?
Nisaidie isitokee hivyo.
Sikiliza, kuanzia leo nakupa kazi. Fululiza muda mara 9, ibada mara 9 bila kuacha.
Sawa baba.
Mara ngapi?
Mara 9.
Mara ya 9. Utakuta na baba, hiyo ni mara ya 9. Nitakufungua. Baada ya kukufungua utafunga harusi yako mwaka huu. Nimemaliza. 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 Chukua kisu. Alafu hicho kisu kina makali, alafu ni kipya. Akaandika maneno, akaandika jina lako, akaandika jina la mtoto wako, alafu akapiga chini namna hii, ndi akaizamisha, akatamka maneno haya, akasema, utafanya kazi sana, lakini hakuna utakachokipata. Akasema huyu kijana wako atapata ajali ya pikipiki na atavunjika mguu.
Nisaidie baba.
Kuna ajali iko mbele kwa kijana wako, atapata ajali na atavunjika mguu wa kushoto.
Naomba unisaidie. Naomba unisaidie baba.
Naona kisu kimechomokewa chini chini, nacho kisu huwezi ukakiona, lakini
Tunapita kwenye majaribu mengi wa kijana baba, naomba unisaidie maombi.
nakuombea kama Mungu aishi, hicho kisu nakichomoa chini, nakichomoa chini, nakichomoa chini, nakichomoa chini, nakichomoa chini, nakichomoa chini, nakichomoa chini.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Na kila kilichoandikwa juu yenu hakitakuwa tena. Leta njoo, hakitakuwa tena, hakitakuwa tena, hakitakuwa tena. Njoo.
Sikiliza, ishara ya ajali itaonekana, lakini hataumia. Lakini ishara lazima itaonekana. Na nisikia imeisha.
Mifupa
Oh.
Zundadi. Prophesy. Prophesy. Yeah.
Kuna mtu jina lake linaanza herufi M M M M M.
Margaret mama yangu.
Prophesy.
Margaret mama yako.
Ndio.
Na mwana mtu akilaani uzao wa Margaret.
Nisaidie baba.
Na mwana akisema uzao wa Margaret hautafanikiwa.
Nisaidie baba.
Na mwana akimlaani na mama yako mzazi akisema Margaret atakufa na kansa.
Ni kweli baba anaumwa na kosa hivi hata kumeza kitu hawezi.
Prophesy, Daddy. Zoom, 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 zoom. Weka wazi Daddy.
Na mwana Margaret akiumwa kansa.
Nisaidie baba.
Baada ya Margaret kufa, atatokea mtoto wake mwingine ataumwa kansa ya titi la kushoto.
Nisaidie baba.
Atakufa.
Nisaidie.
Atatokea tena mtoto mwingine wa tatu ataumwa kichwa, damu zitatoka kwenye pua.
Nisaidie baba, mdogo wangu anaumwa na koo pia. Typhoid nani Bwana Yesu, goita imejivujia.
Damu ile
Goita imejivujia, ni sumu inamwaga tu sasa hivi anaumwa sana pia. Tusaidie baba.
Namuona mtu akilala. Unajua ni kitu cha ajabu leo kimetokea. Weka mkono hapo kwenye tumbo lako. Sema kama Bwana aishivyo.
Kama Bwana aishivyo.
Aliyelaani uzao wa Margaret.
Aliyelaani uzao wa Margaret.
Hiyo laana naitoa kwenye tumbo la Margaret.
Hiyo laana naitoa kwenye tumbo ya Margaret.
Nairejesha kwake.
Naielekeza kwake.
Haitampata Margaret.
Aliyompata Margaret.
Haitampata Margaret.
Haitampata Margaret.
Wala uzao wake.
Wala uzao wake.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Rakata labado. Shakata lamandalaba.
Oh yes.
Rikata lamandalaba.
Oh yes.
Hiyo kansa na laana yote nimeondoa kwa Margaret na uzao wake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Imeisha hii.
Kuna shida kwenye tumbo lako la uzazi.
Ndio.
Tumbo lako la uzazi lina shida. Na hii shida inasababishia uchafu kutoka kwenye sehemu zako za siri.
Ndio. Ni kweli.
Hii ni miaka 3 sasa.
Ndio.
Umeenda hospitali mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, lakini hakuna matibabu ambayo umepata. Nazungumza sawa?
Prophesy.
Eh?
Honorable man.
Kweli.
Eh?
Ni kweli.
Yesu ananiambia leo anakuponya tumbo lako.
Oh yes.
Weka mkono kwenye tumbo.
Prophetic
Simama hapa. Simama hapa katika jina la Yesu. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Weka mkono tena hapa. Simama hapo. Angalia katika jina la Yesu. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Hey! Come out. Come out. Toka nje tumbo lako.
solution.
Toka nje.
Yes.
Come out.
Honorable man.
Toka nje. Out. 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 Achia tumbo la uzazi. You are free.
It is done.
In the name of Jesus. Uwe huru jumla.
Nabii, kuna kitu kimetendeka hapa kwenye ibada siku ya leo.
Ndio.
Mitatu.
Miaka 3.
Tumbo inamsumbua.
Kama nilivyomtabiria.
Ndio, lakini amekuja leo kwenye ibada, umempa neno la kinabii, anasema amepona hapo hapo. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Sema hivi. Sema hivi dada. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe kabisa. Napenda kuwatia moyo siku ya leo kuwa Mungu anabii anaweza.
Baba?
Mungu anabii anaweza.
Mungu anabii anaweza.
Tena anafanya. Yaani kama uko hapo kuja kujaribisha usijaribishe.
Ngoja, ngoja.
Usijaribishe.
Wewe ulikuja kujaribisha?
Nilikuja nililetwa tu na mtu nikasema ngoja niende, lakini sijui.
Kwa nini ulikuja kujaribu kidogo?
Lakini nilipofika hapa tangu asubuhi kupata neno, nikakutana na huduma nzuri, nikaendelea kupokea uponyaji taratibu. Mpaka sasa hivi naona niko vizuri.
Wakati nakupa unabii hapa. Jamani, nakumbuka dada? Ndio nilikuwa unajua miaka mingapi? 3. Ulikuwa unaona kwa miaka mingapi?
Nilienda ni tangu nilipojifungua mwezi wa 9 tarehe 1 2020. Tatizo Nikahamia kwenye kichwa. Sasa kadri siku zinapozidi kwenda nikashika hadi kwenye tumbo. Nikahamia mgongo. Yaani imenisumbua, nimehangaika hospitalini sana mpaka ikafikia hatua nikasarenda, nikasema ngoja nifike hapa.
Kwa baada ya kukupa unabii na kukuombea hapa hapa umepona sasa hivi.
Ndio.
Umepona kabisa.
Ndio.
Shika tumbo angalie. Shika tumbo. Shika tumbo lako. Binya kabisa. Binya, binya vizuri. Hebu msaidie kubinya kidogo, binya kidogo. Tuangalie vizuri. Unasikia maumivu?
Hapana.
Mpe.